Na maneno maneno yao na majungu majungu yao, oya mimi na wewe tuwashangaze. Usijali kwa yote uliyopitia, usijali kwa yote uliyopitia. Tamletele Mungu zoze Zuma, tamletele Mungu zoze Zuma. Nakupenda kutoka moyoni, ukweli we. Yes I. Yes I, yeah. Mambo vipi Dodoma? Jina langu naitwa Sinaubi Zawose. Ni mwanamuziki wa muziki wa Kiafrika wa Kigogo ambao unauchanganya na muziki wa kisasa. Yes I. So karibuni sana katika interview yetu ya leo. Utaenjoy sana. Huyu hapa anaitwa
Mimi Bond, pamoja Zanzibar. Ninaishi Zanzibar. I'm coming from Poland, and I'm here with Sinaubi today to introduce our newborn baby, GOGO HIP.
Yes, niko Dodoma na mwenzangu hapa kwa sababu unakuja kutambulisha albamu yetu mpya ambayo tumeifanya inaitwa Gogo Hip album ambayo ni hii hapa. Yes, hii ni albamu mpya kabisa ambayo ina nyimbo 9, nyimbo ambazo zina vibe za Kigogo za kinyumbani. Kwa hiyo nimeamua kuja Dodoma kwa sababu Dodoma ndo nyumbani kwetu, kwa sababu mimi ni mtu wa Dodoma. Kwa hiyo nimekuja kuileta album nyumbani kabisa, watu wa Dodoma wenye mziki wao waweze kuisikiliza. Ndio maana nipo hapa Gogo Hip. Yes, hii album tumerecord studio Wanene Entertainment Dar es Salaam. Ndio tumerekodi hii album, lakini mixing na mastering zimeenda kufanyika Ulaya, Poland. Ndio wamefanya mixing na mastering na production nzima ya kila kitu mpaka album imekamilika. Yes I. Yeah, kwa nini nimeamua kufanya collaboration na Poland, msanii kutoka Poland? Kwa sababu unajua muziki ni hisia, ni feelings, muziki ni maisha, muziki ni connection. Kwa hiyo katika kuhangaika kuna kule tukakutana baina ya mwanamuziki mwenzangu. Muziki ni mpana sana, muziki unavuka mipaka, umeona. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kukutana na watu tofauti tofauti ambao ni wanamuziki, na sio dhambi kufanya muziki na watu tofauti tofauti ambao wapo kokote kule ulimwenguni, as long as kama mnaelewana na mnajua kitu gani ambacho mnataka kufanya. Kwa hiyo sisi cha kwanza tulikuwa tunajua kitu gani ambacho tunataka tukilete. Kwa hiyo tulivyokubaliana tukaelewana, kwa hiyo ikawa rahisi. Kwa nini sio wasanii wa Tanzania? Nimeshafanya na wasanii wa Tanzania na nini, kwa sasa hivi ni zamu ya kupeperusha zaidi bendera. Kwa hiyo lengo ni kutengeneza masoko mengine mapya ambayo yapo Ulaya, Europe. Kwa sababu kama tukipresent, tukifanya naye atashare na ndugu zake na watu wake ambao wapo Ulaya, kwa muziki utafika rahisi sana kule Ulaya, na huku Tanzania naye pia watamfahamu kupitia mimi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa kitu kama hicho, intercultural cultural change.
Oh, that's very nice question. We are actually yesterday, we were just chatting, with Sinaubi, and we were talking about our experiences because this is important part of our collaboration. I'm here in Dodoma not only to promote GOGO HIP, the album we recorded together and the album I produced, but I'm also very happy to be in Dodoma, the home of Gogo Tribe, and meet Sinaubi's family. We just came from meeting Sinaubi's sisters. We've been yesterday to the Sokoni, also played some music on the market, spontaneously. So these interactions with real people, real Gogo tribe, where it comes from the The very source of Gogo Tribe, which is Dodoma. For me, it's very important, and I'm so happy to be here with Sinaubi. And I think, like, answering your question, I have experience playing with a lot of people from around the world. I have a lot of albums in collaboration with great artists, great musicians, and I learned one thing, that the most important issue when it comes to collaborations is the connection, is when you feel like the music is moving you inside. And this is how I felt when I heard Sinaubi for the first time. And I learned about Gogo Tribe. I learned about Hukwe Zawose, and we have a live band, which is featuring 6 members altogether, and they are all Zawose, like mainly Zawose, Lucas Ubi, Bahati Zawose, Michael Zawose. So being in this great environment with the guys who play these amazing go-go instruments is amazing. But second thing is that we kind of, we come from different backgrounds, obviously, but we have a lot of things to talk about. We like kind of similar things, and we realize that we just, it's nice to create something together. I did my like research for a couple of years, working with different artists in Zanzibar, meeting them also from mainland Tanzania. And when I met Sinaubi, I could see quite soon that this guy has a vision, you know? It's like he's already experienced, but he also knows where he's going. I mean, he knows where he wants to go. And I would say the most important part of this journey is the road itself, where you get to your goal, where you get to the point. To reach it is one thing, but going with this path, you know, it's I think it's more exciting than actually reaching your goals. So I'm really happy now to be on this journey with Sinaubi and Zawose, and having our new album actually begins this road on playing big festivals in Europe. Hopefully we play more and more. We go Europe in August, so it will be our first visit as Sinaubi Zawose and Pamoja Zanzibar. So yeah, really looking forward to this experience with Sinaubi and the whole band. Well, yes, I do know, obviously I know Diamond Platnumz, right? And this is actually a funny story because I've seen, you know, I live in Zanzibar East Coast, a village of Jambiani, and I've seen like kids dancing to some music and knowing the lyrics. And I realized like, hey, this is this Bongo Flava artist. In this case, it was actually Diamond Platnumz. And I remember these kids dancing to, it was the song called Babalao. And they were like doing this choreography, dancing, knowing the lyrics. So I could see like, okay, this guy is pretty big, you know, even kids in the village like know everything about his music. So yeah, I know the Bongo Flava. I wouldn't say like it's my music, but I appreciate, because it's there is a lot of creative elements in this music. And it also represents what is Tanzania mainstream music. So I appreciate this, even though it's maybe not my cup of tea. And but I have to mention also that I'm quite impressed with some of the productions when it comes to music videos. I've seen a couple of great, you can see there's a big budget and these guys can you know, proceed with their ideas that sometimes are like amazing and crazy. And I love it, because it brings another like perspective, for me because I'm also interested, I'm producing music videos as well. So This is my interest, and I also appreciate a lot this job. I think like my goal was I didn't want to copy what is already recorded, what has already been done, like Hukwe Zawose, Charles Zawose, the masters, the chiefs of the Zawose dynasty, they did it so well, you know, you cannot compete with that. So we never wanted to like, of course, it's go-go music, but we wanted to push it like our way, a little bit further. That's why it's modern approach. I would say it's a modern approach to Gogo Tribe music, where you also have drum set, where you have bass guitar. And I'm using also, I play bass, and I'm using a lot of effects, I'm using my ideas to boost low frequencies, that way you get like extra energy. And as far as I know, Gogo Tribe music never really had bass instruments. It was like Zeze, Ilimba, Kayamba, Ndono, lot of go-go instruments. But I was interested, I didn't want to change Sinaubi's music, for sure. But I was very interested to, like, how can I add my bass to it so I don't modify, but I bring it, but I take it a little bit like towards like the new page of Gogo Tribe music. Yes, Mama Samia, wish you all the best. I think that it's a funny thing because I'm not married, but I know a lot of people that actually are, like families, and I think we all agree that in a lot of cases it's the wife, it's the woman who's ruling. We might think it's us, but actually it's the woman who's in charge. So yeah, that's I have all my good feelings about where Tanzania is going with Mama Samia, and hopefully, it will develop. And I wish all the best to Mama Samia and everyone involved in Tanzania government and the people, because the people are most important. Actually, politicians, I think, should serve the people, that's what they are for. It's not about their job. Their job is for the people. So I hope this will be the right way.
Yes, Gogo Hip hii ni album kubwa sana. Hii album ni nembo ya Dodoma sasa. Kwa hiyo naomba kila mtu yote ambaye yuko Dodoma, mtu ambaye yuko Tanzania, ambaye anapenda muziki mzuri, aweze kuitafuta albamu hii, kuisikiliza. Atasikiza mziki wa tofauti sana, mziki ambao una vionjo vya asili lakini ambao umemixiwa na vionjo vya kisasa. Ina maana tu kizazi kipya cha sasa na kizazi cha zamani kwa vibe zile zenyewe ambazo unaweza ukabang uka enjoy kabisa kabisa. Kwa hiyo vision ya kufanya Gogo Hip pia ni kuitangaza Dodoma, Tanzania na Dodoma, kwa sababu mpaka sasa Tanzania hatuna mziki ambao unatutambulisha. Kwa kupitia Gogo Hip tuna kitambulisho chetu ambacho sasa tunakipeleka ulimwenguni, ambacho kitaenda kutoa sasa kimasomaso na kututangaza tuingie katika hizo awards tofauti tofauti, magrammy, manini manini, at least tutakuwa kipo kifua mbele. Kwa na waasa pia wanamuziki na watu wengine ambao wadau wa muziki wafuata mifano yetu ambao sisi tunataka kuendeleza muziki wa kitamaduni, kufanya hiyo fusion uwe muziki sasa wa kisasa ambao utakubalika katika kila lika. Kwa hiyo tafute Gogo Hip album ambayo ina nyimbo 9, nyimbo zote ni nzuri sana za moto. Ingia tu kwenye digital platform zote unaweza kuisikiliza hii kama Deezer, Spotify, Boomplay, kote utaipata Gogo Hip album ambayo iko very exclusive. Umeona? Kwa hiyo na sana muendelee kutusupport, tucheke katika mitandao yetu ya kijamii Sinaubi Zawose na Pamoja Zanzibar, mtaona pale movement zote ambazo tunazifanya. Na habari nzuri, Gogo Hip tunaipresent mwezi ujao kwenye tour ambayo tutaifanya kubwa sana barani Ulaya. Kwa sasa tunafikia katika audience mpya, soko lingine. Kwa hiyo tutafanya tour Ulaya mwezi ujao, mwezi wa 8. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, mtaona harakati zinaendaje.